Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera.
Kada ya makatibu wa mawaziri ni kada moja ambayo ni ya muhimu na ni kada ambayo ina msingi mkubwa sana katika utumishi wa umma. Na swala la kuiendeleza kada hii kama ilivyo wajibu wa Wizara ya Utumishi ya kuendeleza utumishi wa umma, tumeona ni jambo la msingi la kufanya mafunzo kwa kada hii, na ikibidi tutaweka utaratibu wa kujua haya mafunzo yatafanyika kwa namna zipi na mara ngapi kwa mwaka, ili kusudi yawe mafunzo endelevu, kwa sababu kada ya makatibu wa mawaziri na manaibu waziri wanapaswa wajue miongozo na kanuni za utumishi wao na mipaka ya kazi zao zinaishia, zinafikia wapi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tumeona ni swala la msingi. Lakini la pili ambalo nimeliona hapa na nimetolea maelekezo ni swala mustakabali mzima wa utaratibu wao wa upandishwaji vyeo, utaratibu wao wa mustakabali mzima wa haki zao za utumishi kama watumishi wengine. Kwa maana hiyo wengi wao nimeona ni wanakaimu na wamekaimu kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo ili kusudi dawati la wakurugenzi wanaohusika katika Wizara ya Utumishi waliangalie hili kwa undani zaidi na kuona, kwa sababu mtu unapokaimu kwa muda mrefu kwanza unakosa tija na hamasa ya kufanya kazi. Kwa hiyo tumeona ni swala moja la msingi ambalo tumeona tutalifanyia kazi. Lakini la pili nimeona kwamba kuna umuhimu pia wa kutoa miongozo au waraka ambao unatakiwa kuwaonyesha wanatakiwa wafanye nini, kwa sababu utakuta makatibu wa wizara moja au mbili tofauti, utendaji kazi wao unakuwa unatofautiana. Wakati wote ni watumishi wa umma wanatakiwa wafate miongozo na taratibu na kanuni ambazo zimewekwa. Kwa hiyo tumeona tuna wajibu pia wa kuandaa kama ni waraka ambao utakao unaonyesha wanawajibika vipi na wanatakiwa wafanye nini na mipaka yao inaishia vipi. Kwa hiyo kimsingi ni hayo ndio kidogo nimeonelea, nimetolea maelekezo ili yafanyiwe kazi katika mwanzo, maana ni mwanzo tu wa mwendelezo wa kuwaendeleza hawa watumishi wa umma kwenye kada ya makatibu wa mawaziri na manaibu mawaziri.
Mafunzo kama haya yatatukumbusha misingi hiyo. Kwa hivyo tunashukuru Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma kwa kukubali ombi letu la kutufanyia mafunzo haya.
Baada ya mafunzo haya unahisi kutakuwa na maboresho gani katika utendaji kazi wenu?
Kutakuwa na maboresho kwa kuzingatia kwamba Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma ndo mwajiri, ndo anayetoa miongozo mbalimbali. Kwa hivyo yeye ndo anaye nyaraka zile ambazo zinatupa miongozo sisi. Kwa kupitia mada zile zitakazowasilishwa, basi utendaji wetu utaboreka sana kuliko jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya huko nyuma.
Utendaji wetu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.